Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza wale Waislamu ambao walisikia wito wetu, alhamdulillah wametoa. So far tumepata 19,000 almost 900, alhamdulillah. Wale Waislamu ambao wamejitolea katika hilo na wakaweza kuweza kutuma msaada wao katika juhudi ya kuweza kupata hizi misaafu. Tulikuwa tunatafuta misaafu na tuliwatangazia tunataka hizi misaafu ambao ni tarjuma ya Kiswahili hususan hii ya Abdalla Farsi, tarjuma ya Kiswahili ya Abdalla Farsi ambao kuna ya Kiswahili tulikuwa tunahitaji almost 400 hizi vitabu ambao kitabu kimoja kinataka 500. Hii tarjuma ya Kiswahili msafu hii ya Kiswahili inataka shilingi 500 na tulikuwa tunatarajia angalau tupate kopi 400. Itatusaidia sana kwa kugawa, kwa sababu tunaingia Ramadhani, watu wanasoma, watu wanaendelea kujifunza Qur'ani, so vitabu vitakuwa vinatumika sana sana, na mnajua hii mwezi wa Ramadhani ndio hii Qur'ani imeteremka. So katika hii mwezi wa Ramadhani kunakuwa na mambo mengi mno, watu kujifunza, kusoma na kuendelea na mambo ya dini. Pili, tulikuwa tunahitaji sana sana hii kitabu ya sala. Hii kitabu ya sala ni kitabu ambayo inawasaidia watu ambao wamejiunga katika Uislamu, wanajua kusoma dua kidogo, wanajua namna ya kusali, namna ya kutawadha. Hii ndio kitabu inawafunza namna ya kujua sala yao na namna ya kujua kumcha Mwenyezi Mungu. So hii kitabu tunahitaji kwa sababu tumemaliza hizi vitabu, na hii kitabu huwa tunaipata na shilingi 100. Tulikuwa tunataka vitabu 1,000. Na hii ingine pia ni juzu amma. Juzu amma hii ndio kila mtu anaanza hapa wakati anataka kujua Qur'ani, anaanza alif ba ta tha pole pole mpaka anaijua Qur'ani kuisoma, anaanza katika hii juzu amma. So hii pia juzu amma tunahitaji kopi 1,000. Waislamu hatuna sehemu ya kukimbilia isipokuwa tukimbilie kwenu. Wallahi hatuwasumbui, isipokuwa tunawatakia kheri na tunawatakia faida. Leo mko duniani na sisi tuko duniani, kesho tunaondoka tunaenda akhera. Nini tunakuwa tumetanguliza mbele ya Allah? Wallahi usifanye ubakhili wakati uko katika hii ardhi ya Allah. Allah amekupa mali, Allah amekupa afya, Allah amekupa yani kila kitu Allah ametupa. Alhamdulillah, inafaa tushukuru. Leo unaambiwa nusuru dini ya Allah, naye Allah akunusuru hapa na kesho siku ya Kiyama. Wallahi ukitoa kitabu msaafu watu wakasoma herufu moja unapata thawabu. Wallahi Muislamu, tufanye juhudi, tusifanye ubakhili. Hii mali aliyetupa ni Allah, na utaenda kuulizwa kila shilingi ulitumia kwa njia gani. Leo ukinusuru dini ya Allah, sioni mahali utafirisika, kwa sababu umesema wacha nitoe shilingi 10,000 isaidie dini ya Allah, wacha nitoe shilingi 1,000 isukume gurudumu ya Uislamu kuendelea mbele. Angalau nao walimu wanaofanya hii kazi wasiwe na uzito kupata hizi vitabu kuwapatia waliosilimu, iwe ni wepesi. So Waislamu tujitolee kwa ajili ya Allah. Leo tuko duniani, kesho tunaondoka, tutaangaliwa ni nini tulichotanguliza mbele ya Allah. So na ni wewe na nafsi yako. So tuweze kufanya juhudi, una uwezo, usifanye ubakhili, nusuru dini ya Allah kwa ajili ya nafsi yako. So nadhani Waislamu tuweze kuenda hatua kwa hatua inshallah, kwa sababu saa hii bado ile tumepokea ndiyo ni nyingi, lakini ni kiasi, bado hijafika ile target tulikuwa tunataka, kwa sababu kama hizi msafu tulikuwa tunataka tupate misafu 400. Misafu 400 inakuja almost 200,000, na hii juzu amma moja tulikuwa tunataka tupate 1,000, kopi 1,000 inakuja shilingi 100,000, na hii kitabu ya sala pia ni 100,000. Leo tumepata 19,000 almost 900, so bado tuko, lakini ndio hatua tunaianza inshallah. Waliotoa Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama, na Waislamu wote ambao wana maradhi Mwenyezi Mungu awape shifa, na wale ambao wana matatizo mengine, kuna uzito sehemu yote, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. So nadhani mwalimu pia naye ataendelea hapo pengine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim.
Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumtakia rehema na amani mtume wa mwisho, nabii wa watu wote, jemedari wa umma, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa ningependa kuhusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu katika swala nzima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ni kuwashukuru wale ambao mpaka kufikia sasa hivi wameweza kujitolea katika njia hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameweza kufanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kutoa mali zao, na kama vile tumeambiwa hapa na Sheikh Salim kwamba zimefika takriban 19,900, na tulikuwa tunatarajia kwamba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tarjuma hii ya Swale Abdullah Farsi tuweze kupata kopi 400, na tukasema kwamba juzu amma tunahitaji kopi 1,000, na vile vile kitabu cha swala tunahitaji kopi 1,000. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba wakati umma wangu watakapozuia sadaka na zaka, Mwenyezi Mungu ataondoa baraka ya mali zao, ya mifugo, mali zao za mashambani, na vile vile katika biashara zao ataweza kuondoa baraka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sio miongoni mwa siri za kuweza kufanikiwa katika dunia hii na kuweza kufaulu ni kuweza kujitolea na kuweza kuwa wakarimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana unakuta kwamba miaka ya nyuma wazee wetu Mwenyezi Mungu alikuwa anawabariki sana, kwa sababu walikuwa wanajitolea sana, walikuwa wanapenda sana mambo ya dini, walikuwa wanajitolea sana katika mambo ya dini. Jambo lolote ambalo lilikuwa linatajwa na kwa sababu ya dini hawakuwa wanarudi nyuma, na baraka katika mashamba yao, katika biashara zao zilikuwa ni kubwa sana, tofauti na sisi sasa hivi unakuta kwamba mashamba tunalima, lakini unakuta kwamba vyakula vyenyewe ni vidogo, havitoshi. Unakuta kwamba biashara tunafanya, lakini unakuta kwamba haiendi. Unakuta kwamba makazi tunatafuta, lakini hayapatikani, au labda hata akipatikana unakuta kwamba zile pesa zinapatikanwa, lakini hauwezi ukajua kwamba zinatumika katika mambo yapi. Unaona bana, unaangalia unajiuliza kwamba hizi pesa napata, lakini mimi sijui natumia pesa namna gani, au pesa hizi ambazo nazipata hakuna kitu cha maana ambacho nachokiona vile kinaenda. Kumbuka ndugu yangu ya kwamba sisi hapa tunapita njia, ndio maana kuna watu haijalisha kwamba uko wapi, uko Kenya, uko Uarabuni, uko Marekani, uko Europe, uko Uingereza, haijalishi ya kwamba uko wapi ndugu yangu wewe Muislamu, lakini malakul mauti kama atahitaji roho yako, hata kuambia kwamba hebu kwanza rudi nyumbani kwenu Kenya uweze, ndio ya kwamba ukifika Kenya utaweza kutoa sadaka, hakutakuwa na nafasi hiyo. Popote ulipo, Mwenyezi Mungu anaweza kaitoa roho yako. Kwa hivyo ni pahali ulipo, popote pale ulipo, uweze kujitolea kuweza kufanya kazi hii. Na tunafundishwa jambo moja kubwa sana ya kwamba hususani kama juzu, herufi moja ya Qur'an, herufi moja unalipwa thawabu 10. Herufi moja, herufi kutoka alif bata mpaka ya ni 28 kama sijakosea, ni herufi 28. Herufi 28 hizi kwa mtu ambaye utakayemnunulia juzuu hii, ambaye atakayekuwa anaisoma juzuu hii, aisome herufi moja hata kama ni mara 10 au mara 20 kwa siku moja, hebu niambie ni malipo yapi ambayo utakokuwa unalipwa na Mwenyezi Mungu? Sasa iwe ya kwamba umenunua juzuu mbili, tatu, nne, tano, watu watakuwa wananufaika katika jambo hili, wanasoma herufi hizi, na ujue kwamba malipo ambayo utakuwa unalipwa, herufi moja ambayo utakokuwa unasomwa itakuwa inakuja kwako, thawabu hizi zitakuwa zinakuja kwako, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umeweza kuwezesha jambo hili. Na hizi mahali tumepewa na Mwenyezi Mungu tuweze kufanya kazi hii.
Mwenyezi Mungu ametupa mtihani. Wewe uliokuwa umepewa kidogo, uliokuwa umepewa kingi, uliokuwa pia umepewa mtihani kimezuiliwa, sisi sote tumepewa mtihani ya kwamba ili wewe uliokuwa nacho utaweza kumsaidia yule ambaye hajaweza kupata, na yule ambaye hata aliweza kupewa cha kati na kati, anaonekana ya kwamba atakitumia vipi kile ambacho alichoweza kupewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, naombeni kwa heshima yenu tuweze kujitolea katika jambo hili, tuweze kuzidisha na tuweze kukimbia na jambo hili, kwa sababu ni jambo la kheri. Ndio maana tunaambiwa kwamba wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun, na katika hili au katika haya mambo ya kheri tushindane katika wenye kushindana. Kwa hivyo tushindane katika mambo ya kheri, tushindane Waislamu katika mambo ya kheri. Kuna watu wanashindana na mambo ya mpira, ni Waislamu wanashindana mpaka unakuta kwamba wanacheza mpaka kamari, ni Waislamu. Lakini wewe uliopewa fursa, Mwenyezi Mungu amekupa mali, amekupa kile ambacho alichokupa, ili akizidisha zaidi, kwanza anakuangalia, je, utaweza kuifanya kazi yangu niliyokuambia uifanye? Kwa sababu huu ni mtihani unapewa. Kwa hivyo tuifanye kazi hii, hatuna pale pengine pa kuwaelekea isipokuwa nyinyi tu ndio tunawaelekea, ambayo mlioweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu. Na kazi hii kuifanya ni ndogo. Kuna mtu anaweza kasema kwamba mimi hata hiyo 400,000 zote naweza nikatoa, naweza nikagharamia hizo vitabu vyote kutolewa, naweza nikagharamia mimi mwenyewe labda misaafu, naweza nikagharamia juzuu peke yangu, naweza nikagharamia vitabu vya sala peke yangu, kwa sababu hivi vitabu ndivyo starting point baada ya mtu kuingia katika Uislamu. Na tumesema vizuri jana ya kwamba ifahamike kwamba mwaka jana watu ambao wamesilimu mwaka jana ni watu wengi sana, ni tofauti na mwaka juzi vile walivyokuwa. Kwa hivyo kiwango ambacho kilichoko sasa hivi ni kikubwa sana, tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hivyo tuweze kujituma zaidi Waislamu, tuweze kufanya zoezi hili kwa haraka inshallah, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Na tulisema ya kwamba wakati unapotoa, tia nia yako, tia nia yako, chukua hela yako, tia nia yako. Mwenyezi Mungu muombe yale ambayo mambo ambayo unahitaji, yale ambayo unakukwaza, matatizo uliyokuwa nayo, mitihani uliyokuwa nayo, ima ni ya familia, ima ni ya maradhi, ima ni ya kazi, ima ni ya ndoa, muombe Mwenyezi Mungu, wallahi lazima utaona majibu yake. Mimi siwezi kuendelea sana, niweze kumkabidhi ndugu yangu hapa Sheikh Hassan na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah na atuzidishie kile la kheri, na wale ambao wametangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu yajalie makaburi yao yaweze kuwa ziweze kuwa ni bustani miongoni mwa bustani za peponi, wala yasijalie Mwenyezi Mungu kuwa ni mashimo miongoni mwa mashimo ya moto wa Jahannam. Na Mwenyezi Mungu awabariki wote inshallah, na wafanyie wepesi katika shughuli zenu na biashara zenu, na aweze kuwafanyia wepesi pia katika ndoa zenu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaongea mengi zaidi kwa sababu yale yote ningeongea mandugu zangu wameweza kutangulia, lakini masahaba radhiallahu anhu walikuwa ni watu wana bidii kubwa sana, na ndio kaona kwa nini walibashiriwa pepo, nini walifanya hiyo mpaka ikafanya mtu ako duniani na amebashiriwa janna. Yaani mtu anakaa akijua kwamba mimi ni mtu wa janna, kwa sababu alikuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam akisema jambo, jamaa wanakuwa ndio wa kwanza kufanya hilo jambo, jambo lolote ambalo inahusiana na dini. Ndio kaona wengi wao wakaweza kufaulu na wakaweza kutangulia mbele ya haki, na wengine wakawa wametangulia kuingia katika janna. So mandugu zangu ni kwamba kazi hii nilisema siku nyingine nikasema hapa, hii kazi ya dawa msione ni hii si kazi rahisi. Ndio naona si haifanywi na watu wengi duniani. Hata ukiangalia popote utakapoangalia ni watu wachache sana wanaifanya, kwa sababu ni kazi ambayo iko na mitihani mikubwa. Sasa watu wanaihepa, wanaona ai, hapana, hii kazi mimi siwezani na hii, kwa sababu kila popote unataka kufanya inakuwa ina gharama. Unaona sasa inakuwa uzito kwa watu. So na sisi tulisema sisi tutaifanya kwa sababu tulianza na tutaifanya mpaka siku Mwenyezi Mungu atakapotoa roho zetu katika hii dunia, tuondoke tuende mbele ya haki, na wala tunamuomba atujalie tupate janna sote na wale ambao tunasaidiana nao katika kazi ya dawa. Kwa hivyo kwa kusema kweli, unaona hizi vitu tunaitisha hapa, hizi vitu ni muhimu kwa sababu utapata mtu siku hizi hakuna ati shirika tutaenda useme ati shirika hii itatupatia hizi misahafu, hakuna. Hakuna pahali utaenda upate ati hizi vitabu zote, ukienda pahali yote ni kuuzwa, zinauzwa eh? Kwa hivyo huwezi kupata. Kwa hivyo unapata saa zingine mtu ameingia katika dini, huna hata hiyo kitabu ya swala ya kumpatia, Haya, huna hata hiyo juzuu ama hiyo aya ambaye ataenda akianza kusoma Qurani ajue. Haya, hiyo tafsiri hatapata. Sasa ndio naona ikabidi tuwe tunatafuta, na ndio naona tumetafuta mapema kabla Ramadhani haijafika, ziwe hizo vitabu at least hiyo vitabu ambayo tulikuwa tunataka ziwe zimefika, ile kiwango tulikuwa tunataka ziwe imefika. Na nikasema ya kwamba kuna watu ambaye si tuko sawa. Waislamu tumeneemeshwa sana. Ukiangalia Waislamu ndio wamepewa neema duniani. Ukiangalia katika neema zile zimepeanwa, Waislamu wako katika mstari wa mbele katika neema. Kwa hivyo Waislamu si ati kuna wale ambao wako na daraja ya juu, kuna wale wa katikati na kuna wale wa chini kabisa. Kuna mtu anaweza sema jameni, mashekhe, jameni, hizo vitabu mimi yote mimi nitanunua hizo vitabu kwa sababu unataka janna. Unaweza mtolea hata mzazi wako ambaye aliondoka. Mzazi, angalia sasa hii ndio nasikia uzae watoto wema, watoto wema ambayo watakuwa wanakukumbuka wakati umeondoka duniani. Ukizaa watoto wema hawa watakuwa wanakuombea dua. Sasa kuna mtu anaweza sikia anakumbuka kweli, mama yangu amenilea, amenifikisha hapo, na baba yangu, mimi nimesoma, mimi nina uwezo, kwa nini hiyo nisiwatolee kama sadaka tujaria? Kwa sababu ni sadaka tujaria, ni kitu ambaye kitakaa kwa muda mrefu sana. Ni kitu ambaye ataipata mpaka ahera huko, mpaka siku ya kiyama ifike, sadaka tujaria iko. Kwa hivyo tung'eng'ane, tujaribu, tumeenda vizuri, tumeanza vizuri, na mimi najua kwa kusema kweli hatujai anzisha programu yoyote mkatulete down. Tuwaga tumeenda sambamba sisi zote pamoja, na mimi najua hiyo njia, hiyo safari tutaienda pamoja na tutaimaliza inshallah. Kwa hivyo sisemi mengi, kwa hivyo jikakamue. Ukiona unaweza kununua misafu 10, unasema kama ni 20, 50, 100, misafu 100. Kama juzuu ukitaka kununua juzuu 200, unauliza, tumeshasema kila kitu kiwango yake, unajipima, unaangalia namna gani. Kwa hivyo inshallah, mimi najua uwezo wa Allah, Mwenyezi Mungu atawafanyia sahali mambo yenu, na tunaombea dua wale ambao wameweza kuanza na sisi, kwa sababu wameshaanza tayari. Mwenyezi Mungu pahali hizo hela imetoka, basi Mwenyezi Mungu aweke baraka katika pahali ile imetoka, katika hizo mifuko imetoka, na Mwenyezi Mungu atufanyie sahali zote, na wale hawana, kuna wengine hawana, wengine hawana kazi, wale hawana kazi Mwenyezi Mungu awape kazi. Wale biashara zao pengine zimeenda vibaya, Mwenyezi Mungu asifufue, na aweke baraka ndani yake. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salim.
Ile Fred.
Fred Muislamu Kristo.
Kristo.
Kristo. Injika swali tulisikie.
Mimi nauliza, huwa Waislamu wengi wanakuwa na kitu kama rosary, lakini sio rosary. Sababu yao ina msalaba, lakini unapata tu wana hiyo huwa na maana gani kwa dini ya Kiislamu?
Asante sana. Inaitwa tasbihi, ambao hii tasbihi huwa inatumika sana na watu wazee. Wale wazee, sio lazima, haijawekwa ulazima katika dini. Kwanza ieleweke vizuri, tasbihi si lazima katika dini, lakini huwa inatumika sana sana na wazee kwa sababu ya memory, wanasahau. Lakini sunna harisi ni vidole, kutumia vidole kumsabihi Mwenyezi Mungu. Tunatumia vidole kuhesabu. Sasa kwa sababu wazee wanasahau sahau, ndio wakawa wanatumia ile tasbihi. Unaona eh? Inakuwa kama utepe. So unaiona eh? Unaifunga sana sana, inafungwa katika mkono kwa sababu kanakuwa ni kadogo. So umekaona eh? Unavuruta tu uradi pole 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 pole. Hii ndio inaitwa tasbih, na katika Biblia inapatikana, ni kutaja majina ya Mwenyezi Mungu. 21. Baba, tuingie katika kitabu cha Kutoka.
Kutoka.
Kumbukumbu 6:4. Muonyeshe vizuri aone 6:4.
Inasema mwalimu wangu, sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Naam. Sikiza Israeli. Teremka.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Asante.
Na kwa nguvu zako zote.
Asante.
Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako.
Asante.
Nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako.
Asante.
Na utembeapo njiani.
Asante.
Na ulalapo. Na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako. Nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Unajua, sikia, yatakuwa kama utepe. Ndio unaona ile ni kama binsi, yani utepe hivi unavuruta, subhanallah, la ilaha illallah, subhanallah, unamtaja Mwenyezi Mungu pale, sifa zake Mwenyezi Mungu, pole pole tu unamsabihi Mwenyezi Mungu, Allahu akbar, Allahu akbar, pole pole tu.
Ni tofauti gani ya hiyo tasbih na rosari?
Tofauti yake ni kubwa kwa sababu rosari lazima kwanza imewekwa msalaba, alafu rosari unamswalia Mariamu. Wanasema salamu Mariamu uliyejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, Mariamu mama ya Mungu nini, mambo mingi sana.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, ubarikiwe wewe kuanzia leo mpaka siku ya mwisho.
Sisi hatusemi maneno hayo ati Maria mtakatifu mama wa Mungu ama ni hapana. Sisi tunamtaja Mwenyezi Mungu peke yake. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Unataja, unakuja yani kumtaja tu Mwenyezi Mungu.
Subhanallah, ametakasika Mola wetu, ametakasika Mwenyezi Mungu, ametakasika.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Unaona? Unataja tu subhanallah, subhanallah mara 33. Pole pole.
Kwa nini hiyo itumiki na watu wa umri ndogo, inatumiwa na wazee?
Ni kwa sababu nimekuambia sio lazima, kinachotumika sunna ni vidole kuhesabu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sasa vijana wakihesabu watajua nimehesabu mara 10, nimehesabu mara nyingine 10, nimehesabu mara nyingine 10, kwa sababu kijana ana memory.
Sababu ana memory.
Lakini wazee wakiingia uzee, memory huwa inaanza kupotea. So akihesabu mara 10 atasahau kama alihesabu 10. So anatengenezewa ile utepe, ndio anajua akivuruta hii ni mara 33, anaendelea mara nyingine 33, hivyo hivyo mpaka afike 99. Pole pole tu hivi, anakuja anakuja pole pole tu, anamsabihi Mwenyezi Mungu. So inakuwa ni wepesi kwa mzee kwa sababu memory zinatoka.
Katika dini ya Kiislamu
Ambao ndio sisi tuko na Ukristo ambao wewe uko.
na Ukristo, nyinyi mkienda kwa msikiti ni maombi ya dakika ikienda sana 30.
Dakika 7. Hai 30. Hatukai 30. Maombi sala ya Kiislamu ikienda sana dakika 7 tumemaliza.
Kwa dini ya Kikristo inaweza chukua siku mzima, na Biblia inasema njooni tumwimbie Mungu kwa tarumbeta na nyimbo za shangwe. Kwa nini nyinyi Waislamu kwa msikiti hamuna mambo ya nyimbo na kushukuru Mungu katika nyimbo?
Takuja mambo ya nyimbo, lakini kwanza katika ibada ya Waislamu huwa tunapatikana kwa msikiti mara 5 na huwa tunaabudu dakika 7 zikiisha ni nyingi, kwa sababu sala iko na utaratibu wake namna Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha. Sawa eh? Na kila sala na wakati wake, ndio tunaambiwa swala na wakati wake. Ikifika dhuhuri ni wakati wa dhuhuri, ikifika alasiri ni wakati wa alasiri, ikifika magharibi ni wakati wa magharibi. Sasa Wakristo hawana sala, wao ni wao wanakaa chini wanajipangia. Kwa mfano, Wakristo wanapanga wataenda kanisa Sunday saa 3. Kuna ile kanisa imepanga itaenda saa 3. Kuna kanisa ingine wamepanga Sunday wanaendanga saa 4. Ni wao wamejipangia. Kuna kanisa ingine imepanga Sunday wanaenda saa 5. Kuna kanisa ingine wamepanga Sunday wako na misa 2. Kuna kanisa ingine wamepanga Sunday wako na misa 3, kulingana na wao. Lakini sisi Waislamu tunapangiwa na Qurani, tunaenda kulingana na Qurani.
Qurani ndio imepanga mara tano kwa siku.
Qurani ndio imepanga mara 5 kwa siku, na tena inatupangia kuanzia alfajiri, dhuhuri kuendelea, sio sisi tujipangie. 50:39 Qurani. Ama sijaikosea, 39, niangalilie. Tumpeleke pole pole ajue. Sisi tumepangiwa, sio sisi kujipangia, hapana. Tumepangiwa vizuri namna ya kufanya ibada.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Basi vumilia kwa haya wasemayo,
Sikiza, Mtume anaambiwa vumilia kwa hayo wasemayo.
na mtukuze Mola wako kwa kumsifu kabla ya kutoka jua, yaani sala ya asubuhi, na kabla ya kuchwa, yaani ya dhuhuri na asiri,
Tulia. Unasikia? Tunaambiwa tumtukuze Mwenyezi Mungu kabla ya jua kuchomoza, yani swala ya asubuhi. Ndio tunaenda asubuhi kumswali Mwenyezi Mungu, kuswali kwa Mwenyezi Mungu. Na hiyo ingine ni gani?
na katika usiku pia.
Rudia hapo hapo.
Basi vumilia kwa haya wasemayo, na mtukuze Mola wako kwa kumsifu kabla ya kutoka jua, yaani sala ya asubuhi.
Yaani swala ya asubuhi imetajwa hapa. So sio sisi tunajipangia, tunajua kuna swala ya asubuhi, na ndio unaona asubuhi mapema kunaadhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, tunaitwa. Sikiza habari.
Na kabla ya kuchwa, yaani ya dhuhuri,
Na kabla ya kuchwa adhuhuri inaingilia saa 6:30. Hapo ukienda saa 7 ndo inaingia dhuhuri. Unaingia mtu anakuambia saa hii dhuhuri imefika, wacha niende nikaswali dhuhuri. Imetajwa ndani ya Qurani, sio akili ya shekhe wamekaa chini wakatengeneza, hapana, ni Qurani. Sikiza ingine.
Na alasiri.
Na alasiri ni saa 10. Asri ndio tunaenda kuswali saa 10. Unasikia Muislamu anakuwa naenda kuswali asri, iko ndani ya Qurani. Malizia.
Na katika usiku pia mtukuze, yaani swala ya magharib.
Siku na usiku tunakuambianga hapa tunafunga, tunaenda magharibi kuswali magharibi, imetajwa ndani ya Qur'an. So sio akili yetu tukae chini tujipangie, ni kitu tayari Mungu amepanga. Malizia.
Na ishai.
Na ishai tunaenda kuswali ishai. Malizia.
Na pia baada ya kusujudu, baada ya kuswali swala za faradhi, uswali suna za baadia na kablia kabla ya kuswali swala za faradhi.
Unasikia kuna sunna pia, mtu anaenda anapiga raka mbili, ndio sunna ya kabilia na baadia. Yani ukimaliza pia kuna sunna raka mbili unapiga tena pole pole kwa raha zako, zote zimeandikwa ndani ya Qur'an. Lakini Ukristo ni watu wamekaa chini wanaandika, wanasema hii kanisa yetu kuna service itaanza saa 3. Wanakaa chini, mchungaji na wazee wake wa kanisa wanakubaliana, yaani saa 3 ndio tutaanza service, saa 4, kwa sababu Biblia haijasema hivyo, haijawatajia. So ndio unaona tofauti sana na dini zingine Uislamu. Alafu sisi tunaabudu Mungu anavyotaka yeye, sio vyenye tunataka sisi. Hapana. Kwa mfano wewe umeenda kanisani. Sasa hebu niambie, ukiingia kanisani unaanzia wapi unamalizia wapi? Kwa mfano sisi Waislamu tukienda kwa msikiti, jambo la kwanza tunaambiwa ni kutawadha. So Muislamu akienda kwa msikiti anatawadha, akimaliza kutawadha anaingia kwa msikiti, unasikia kuna sunna anaswali ambao ni ya kablia, anaswali sunna kama ni rakaa mbili, anaswali rakaa mbili, anasubiri swala ya faradhi. Imamu anakuja, wanaswali kama ni alasiri, wanaswali rakaa nne asiri, wanaswali rakaa nne, ikiisha salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah. Saa hiyo hakuna mambo ya sunna, asiri hakuna sunna, dhuhuri ndio kuna sunna. Nampata vizuri? So akimaliza wanatoka wanaenda, swala inakuwa imemalizika. Na ukipata rakaa mbili imamu wameswali, unaungana na imamu unaswali hizi rakaa mbili zilizobaki, alafu imamu akitoa salamu unamalizia na zile rakaa mbili ambazo umepata imamu ameswali, ndio unamaliza. Sasa wewe ukienda kwa kanisa mnaanzanga wapi? Sasa umeenda kwa kanisa unaanzia wapi na unamalizia wapi?
Kwa kanisa.
Umeenda kwa kanisa sasa unaingia, unaanzia wapi?
Kanisa unajua inategemea ni kanisa gani. Ukiwa Mwadventist,
Wewe unaendanga gani?
mimi nilikuwa Mwadventist,
Sasa wakati ulikuwa unaenda Adventist SDA, ulikuwa unaabudu vipi? Yaani unaanza wapi unamalizia wapi?
kuna Bible study.
Sasa Bible study kwa mfano umeenda Sunday, sitaki nikukate, ukapata wamemaliza ibada. Sawa, umechelewa kwa jamu, umepata wamemaliza ibada. Utaenda tu nyumbani, kwa sababu sisi tukipata imamu amemaliza sala, kwa mfano swala ya Ijumaa imemalizika na wewe umechelewa, unaswali kitu inaitwa dhuhuri Ijumaa. Hautaswali ile Ijumaa kwa sababu umepata Ijumaa imeisha, unaswali dhuhuri raka nne. Ukienda asiri upate imamu amemaliza, utaswali bado asiri raka nne peke yako kando. Sawa, upate imemalizika swala ya faradhi. Sasa wewe ukienda kanisani upate pasta wamemaliza ibada yao, unafanyanga nini?
Ni ngumu sana kupata ibada imeisha kwa church, sababu kama umesema, wewe umesema hapa ibada, mwalimu umesema ibada huwa inapangwa, iko ya saa 4, iko ya saa 5 kulingana na vile imepangwa.
Si unaweza enda ukashikwa na jamu o kulingana na nyinyi sasa.
Meaning hakuna kuchelewa kwa hiyo ibada. Tuseme kama ni Mkatoliki akichua Sunday service yake ni ya saa 2:30, si ataenda saa 2:30.
Sasa kwa mfano
Sasa kama atachelewa ataenda service ya saa 3:30, utaenda ya saa 4:30, utaenda tu ushukuru Mungu wewe mwenyewe kama hakuna ibada.
sasa ukichelewa zote, kwa sababu unaweza na ukichelewa zote sasa ukienda peke yako utaanza wapi na utamalizia wapi?
Kitu cha kwanza unaweka magoti chini unaomba Mungu.
Utaenda upige magoti uanze kuomba Mungu alafu utoke.
Utoke, utatoka.
So hiyo ndio ibada.
Hiyo ni ibada, mimi nakwambia kulingana na Kikatoliki.
Oh, hiyo sio ibada, hiyo ni maombi.
Maombi.
Kuna tofauti ya maombi na ibada.
Maombi na ibada.
So hiyo ni maombi unaomba, sio ibada. So ibada Ina mambo maalum lazima yafuatane. Sawa eh? Ndio unaenda nayo. Pili, uliuliza mbona sisi hatuimbi nyimbo? Sisi hatuimbi nyimbo kwa sababu hakuna mahali katika Qurani tumeamrishwa tuimbe nyimbo. Kile tulichoamrishwa katika Qurani ni kutekeleza ibada, hatukuambiwa tuimbe nyimbo. 51:56 Qurani. Hakuna mahali Mungu ametuleta ili tuimbe nyimbo. Tumeletwa lengo na makusudi kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na hizi nyimbo ndio zimeleta ufisadi mwingi mno. Na ndio unaona kanisa hakuna nyimbo itabamba bila kuwekwa wasichana warembo warembo pale. Haiwezi. Wanawekwa wale wasichana wazuri wazuri, vizee kama mimi zimeisha rangi zinawekwa huko nyuma. Unaambiwa wewe ndio wabesi. Mbele mbele hata wale, nyuma nyuma hata wale, pande hivyo sasa. Lakini wale warembo wazuri wazuri wako smart smart wanawekwa pale mbele. Unaona? Alafu sasa wamewekwa pale mbele wale warembo, wamepiga mini skirt. Sawa? Wanasema unafurahisha sana kwa sababu itafika mahali waseme ati wanampiga shetani mateke.
Moto umewaka leo.
Sasa mtu amepiga mini skirt hapa, anasema anapiga shetani mateke na wewe uko kule. Sinaona ni balaa hiyo tena. Na ujue kuna hizi kuku za shindano watu wamebeba beba. Wewe sikiza, sisi tunaambiwaje? 51:56.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Na
Sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
So sisi tumeumbwa lengo na makusudi kufanya ibada, sio mambo ya kufanya nyimbo. Manake nyimbo ni katika entertainment. Ndio unaona baa wanaimba nyimbo na nyinyi mnaimba nyimbo. So sioni difference ambayo mnaleta, kwa sababu mnasema zile ni za baa, hizi ni za kanisa. Mlijuaje za kanisa zinafaa kuwa namna gani? Na zimefunzwa wapi za kanisa ziwe namna hivi na za baa ziwe namna hivi? Because wale waimbaji ambao wanaimba gospel they are the same waimbaji tu wanageuka tena wanaanza kuimba disco. Na tena hizi nyimbo zilikuwa zinaimbwa na akina Hawa 23:16 kitabu cha Isaia. Ndio unaona sisi tunahofia mno kuimba hizo nyimbo.
Kuna nyimbo ambazo zinaimbwa kanisani utazikuta tena zinaimbwa ba.
Yes, ndio hivyo. Sikiza waliokuwa wanazimba hizi nyimbo ni hatari mno. 23:16 kitabu cha Isaia anatuelezea kuhusiana na hizi nyimbo. Wewe ukitaka vizuri muabudu Mwenyezi Mungu, wachana na mambo ya nyimbo na mambo ya saraka zingine nyingi. Sikiza inasema, hey, toa kinubi.
Inasema mwalimu wangu, toa kinubi, tembea mjini,
Toa kinubi, tembea mjini. Kuna mtu anaelezwa hapo
ewe kahaba uliyesahauliwa,
Tena anaitwa kahaba. Kahaba mimi najua huwezi shindwa ni nani huyo. Malizia.
piga vizuri, imba nyimbo nyingi,
Tena anaambiwa huyu kahaba aimbe nyimbo nyingi.
upate kukumbukwa tena.
So makahaba ndio walikuwa wanapewa ruksa ya kuimba ndio wapate kukumbukwa tena. Sasa wewe sio kahaba, mbona unajiingiza katika nyimbo?
Sasa hizo ni nyimbo za anasa, si ni nyimbo za kumtukuza Mungu.
Sasa hiyo wimbo gani ya kumtukuza Mungu mko nayo? Kuna hii wanasema ndombolo ya Yesu, ndombolo, ndombolo ya ndombolo katika Kikongo ni makalio ya nyani. Sasa wewe nao unasema hii ni matusi, mnatusi manabii. Sasa nyinyi mnatusi manabii. Mwingine anaimba ati nimempiga shetani mateke. Wewe utapigaje shetani mateke wakati ni kiumbe ambacho hukioni? Hii ni imagination, vitu hakuna. Fanya ibada, tekeleza ibada. Ibada inataka utulivu, hushuu katika ibada. Ibada haitaki hizo kelele nyingi.
Unyenyekevu,
Ibada inataka unyenyekevu. Ati tumpigie Mungu kelele, unapigiaje Mungu kelele wewe? Wewe unaweza enda kupigia rais kelele? Kipigia rais kelele utachukuliwa na intelligence wale wako pale.
weka ndani
Kama rais huwezi kumpigia kelele, utapigiaje Mungu kelele? Mungu anataka ibada ya utulivu. Ndio ibada yote tunayofanya tunaambiwa tuwe na utulivu, na ndio unaona Waislamu Allahu Akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, pole pole tena wametulia.
kwa unyenyekevu.
Alafu kiongozi ndio anaongoza tena pole pole, waumini huku nyuma ikimalizika wanasema amin, pole pole tena, hakuna ati kelele tena, wanaume pande hii, wanawake pande ile. Wakimaliza kila mtu anashika njia anaenda nyumbani. Maanake kuna ibada na kuna maombi. Yaani maombi ni dua, unaleta dua, unamuomba Mwenyezi Mungu kile unataka. Unanipata vizuri? Swali unapata saa hii, acha nimalizane na usiwe na wasiwasi. Yaani ukinipata leo mambo yote yako salama. Usiwe na wasiwasi. Unanielewa? So wewe wachana na nyimbo, kuwa unamwabudu Mwenyezi Mungu.
Ibada, na ibada yenyewe lazima uweke uso wako chini. Kama hujaiweka uso chini, haujai mwabudu Mwenyezi Mungu. Yaani wewe ukibaki pale ndio hivyo. 22:9 Ufunuo, sikiza habari. Tulia tulia tu. Wewe zima hapo tu, utauliza swali kama uko nayo, wewe tulia kwanza. 22:9.
22:9 inasema, naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki,
Naye akaniambia Na yeyote anayeshika maneno ya kitabu hichi cha Biblia,
msujudie Mungu.
unaambiwa umsujudie Mungu. Maana yake upeleke paji la uso chini. Hii paji la uso nyinyi Wakristo mnaliona ni nzuri mno, na ni kweli ni nzuri, mnakataa kupeleka chini, lakini kesho ukiingizwa kaburini, hii inakuwa ni chakula ya mchwa, itakuliwa na mchanga na mchwa na wadudu. Sasa leo unaambiwa msujudie Mungu, mwekee paji la uso chini, yaani muadhimishe, mpe Mungu heshima. Mnakataa, mnajiona wazuri ama nini? Sijajua. Na wengine mi najua Wakristo wengine ni innocent, ni kwa sababu wao hawajui, lakini wale viongozi wenu ndio wanawapoteza, kwa sababu viongozi wenu hawana haja na nyinyi, wana haja na kile mnachokitoa. That's why unapata Mkristo amekaa katika Ukristo, lakini kufundishwa hata Biblia kuijua, anaambiwa hauwezi ukaijua Biblia kwa sababu huna Roho Mtakatifu. Na mwenye Roho Mtakatifu ni mchungaji peke yake, wakiwa na bibi yake. Wao tu ndio wana Roho Mtakatifu. Nyinyi wengine mnaambiwa hamna. So kila kitu unategemea venye atakwambia. Leo hata akikwambia nenda ulete mke wako akuje atumikie kwa Mungu nyumba ya Mungu siku 3, wewe utamwambia aende akae huko siku 3, kwa sababu huwezi kuuliza. Na unaambiwa don't interfere with the work of the Holy Spirit. Unaona eh? Ukistuliwa stuliwa, alafu wana lugha, unajua wakienda katika training kuna zile lugha unaambiwa za kutisha. Ndio unaona mtu hata akihubiri anavuta sauti. Anavuta hata unaweza shindwa huyu ni amemeza microphone, amemeza speaker ama ni nini. Lakini akiwa kwake na mke wake haongei hivyo, anaongea tu kwa utaratibu. Kwa sababu kule ile ni lugha ya kazi.
Biashara hiyo
Ile inakuwa lugha ya biashara mle. Sasa nyimbo achana nazo, fanya ibada.
Kwa dini ya Kiislamu, wanawake wanaume, mbona ibada hamwezi mkafanya kwa pamoja? Sababu ibada ni moja
Hatuwezi kufanya kwa pamoja. Ibada ya Kiislamu tunafanya kwa pamoja. Nani aliyekuambia hatufanyi kwa pamoja? Ibada ya Kiislamu wanaume na wanawake wanafanya kwa pamoja.
kwa msikiti.
Tunafanya kwa msikiti mmoja, kiongozi anakuwa ni mmoja, ni imamu. Ila ile jambo hatufanyi ni kuchangamana kama githeri.
Hiyo ndio maana yake nilikuwa nauliza, kwa nini hamweki
Wanawake wanakuwa nyuma, wanaume wanakuwa mbele, kama ni uwanja wa Idi ama uwanjani. Hiyo ndio sunna. Wanaume wanakuwa mbele, wanawake wanakuwa nyuma, kwa sababu wanaume ndio viongozi wa wanawake. So lazima wanaume wawe mbele, wanawake wawe nyuma. Tukienda kwa msikiti, kama imegawanywa, inawekwa pasia, wanawake wanakuwa pande yao, wanaume pande yao, kwa sababu ibada inataka hushu, yani ile utulivu na kuconcentration. Lakini wewe sasa, dada yuko hapa na wewe unajua katika msikiti ibada ambayo tunafanya kuna kitu inaitwa rukuu. Allahu akbar, tunaenda hivi rukuu. Sasa Aisha yuko hapa mbele, ameenda rukuu hivi, na ujue amekula vizuri
siko
kakapata neema, amepata vizuri eh? Sasa ako na neema, Allah akampa neema. Aisha ameenda Allahu akbar, yuko hapa na wewe uko hapa, ibada gani itaendelea pale eh? Afala taakiluna, ufikiri. So kuna jambo ambao ndio inawafanya wanaume wanakaa mbele, wanawake wanakuwa nyuma.
negative na positive
Negative na positive ikigusana itakuwa ni moto. So wanaume wanakuwa wako mbele, wanawake wanakuwa wako nyuma, kama ni kiwanja ya Idi. Kama ni kwa msikiti, wanawake wanakuwa pande yao na wanaume pande yao, ili inakuwa kuna concentration. Sisi wote wanadamu, usidanganywe na mtu. Unajua Wakristo, something ambayo mko nayo ni kwamba huwa mnasema ati nyinyi ni kama mnaishi peponi wakati mko duniani. Nyinyi mko na feeling. Wanadamu wote wako na feeling. Na kama wewe ukiona mwanamke hutamani, basi wewe ni mgonjwa.
kapimwe
Kapimwe, uko na matatizo. Ni maumbile ya binadamu. Na ndio naambiwa wewe ni mnawapenda kwa sababu ulimuona ukampenda. Sijui kama unanielewa eh?
kuelewa sana.
So lazima kutamani kuko. Sasa kwa sababu ya ibada mnaenda katika sehemu na ya seriousness, ndio unaona wanaume wanakaa pande yao, wanawake pande yao. Alafu ni sheria ya Mungu. Alivyoingia binti Mariam, alienda akakaa pande yake na wanaume pande yao. 19:16 Qur'an. Sikiza habari wewe. 19:16 Qur'an.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Namtaja Mariam kitabuni humu.
Namtaje Mariamu kitabuni humu
alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti, na akaweka pazia kujikinga nao.
Unasikia, Mariamu aliweka pasia kujikinga nao. So wanawake wakiingia wanawekanga pasia kama haijagawanywa na mawe. Najua hizo ilikuwa zama ya zamani. So waliweka pasia, anavuruta pasia, wanaume wanakuwa pande hii, wanawake pande hii. So ndio una concentrate. Na ndio unaona si sana sana, acha tusiingilie sana kwa sababu utasema na waingilia sana, lakini utakuja upate hata labda kiongozi mahali anapatwa na mke wa mtu, kwa sababu sasa nyinyi mmeruhusu ile kuingiliana sana.
Hakuna kuingia, ni mafunzo.
Mke wako hafai kukaa faraga na mwanaume mwingine ambao si halali yake, awe ni mchungaji, awe ni shekhe, awe ni nani. Mke wako hafai kukaa na mwanaume mwingine katika faraga wakiwa wawili, iwe isipokuwa awe babake au awe ndugu yake. Sijui kama unanielewa. Lakini ati mwanaume mwingine wa kawaida ati saa hii upatange mchungaji ati ako kwa ile kanyumba mnaitanga kachemba ile, ati ako na mke wako amekaa naye masaa mawili huko. My friend, binadamu ni binadamu we, labda unaenjoy tu, haifai. Labda awe huyo msichana ni baba yake amekaa na yeye au amekaa na ndugu yake tumbo moja, sawa eh? Lakini sio mwanaume yote ati anakaa na bibi yako huko akaange masaa matatu masaa manne, itakuwa balaa.
Swali la mwisho, najua msikiti kujenga ni gharama.
Lete hiyo swali hapo. Msikiti kujenga ni gharama, kwa sababu kuna misikiti inajengwa na 30 million, 50 million, ni gharama msikiti kujenga.
Hata milioni 100.
Hata milioni 100 msikiti inajengwa nayo.
Hamtoi sadaka, hamtoi matoleo, huwa mnaijenga kivipi?
Aliyekwambia tutoi sadaka nani? Hakuna watu katika hii dunia wanaotoa sadaka sana kama Waislamu, ila sadaka zetu ni tofauti sana na mnavyotoa nyinyi. Na inapokuja kama ni ujenzi wa msikiti, kwa sababu inajulikana wa anna masajida lillah, misikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kuna vidume Allah amewaneemesha katika sisi wanadamu ambao wana mali, wanatoa, inajengwa msikiti kwa sababu wanajua sio mali ya mtu, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. So unaweza pata msikiti moja matajiri wawili wa Kiislamu wamesema watamalizia, watajenga, kwa sababu wanajua ni faida ya nafsi yao. Na nielewa vizuri eh? Sio kama kanisa, ukijenga kanisa mtu anaweka picha yake na ya mke wake, so ni private property. Lakini msikiti ni ya watu wote na ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, sio nyumba ya mtu. So mtu yote akijitolea hana wasiwasi. Ndio unaona wale ambao Mungu amewaneemesha matajiri katika Uislamu, wakisikia kuna jambo kama hilo linahitajika, wanajitokeza kwa wepesi na wanajenga msikiti, inamalizika kwa haraka na inakuwa ni wepesi. Na hata kama ni wewe mtu wa chini, uko na uwezo wa kupeleka simiti mbili, hakuna mtu anakuzuia. Unaenda unanunua simiti mbili, unapeleka pale, msikiti inamalizika. Na sadaka tunatoa, lakini sadaka sio za kupatia mtu mmoja atajirike na mke wake. Hapana. Sadaka ni ya kuwasaidia wale wanyonge, na sadaka inatolewa na mtu ambaye yuko nayo, anamsaidia yule ambaye hana. Na sadaka sio lazima pesa. Sadaka sio lazima pesa. Sadaka unaweza toa sukari kilo 1 ni sadaka. Unaweza toa majani ni sadaka. Unaweza toa chumvi ni sadaka. Unaweza toa chochote kile, unatoa nguo, nini, kiatu, socks ni sadaka. Ukampatia mtu ambaye hana. Lakini sadaka mbaya ni wewe utoe uende ukapatie tajiri, mtu ambaye Mungu amempa alafu unamuongeza. Sasa hiyo nayo inakuwa namna gani? Inafaa upatie wale wako chini yako, kwa sababu Mungu anatuambiaje? 9:60 Qur'an.
Wanaenda kumpa mtu anaishi Karen.
Hivi wewe hata nyinyi tunaishi hapa Soweto, alafu utoe 5,000 upelekee mtu anaishi Karen, akili yako itakuwa inafanya kazi? Si yule mtu wa Karen ndio anafaa tupatie sisi, kwa sababu Mungu kuna wale amewaneemesha kuliko wengine. Mtu anaishi Karen, kiwanja Karen ni almost 300 million. Mtu anaishi Karen sio mtu ana njaa, atembei kama sisi na miguu kama mifugo.
Sawa eh?
Range Rover.
Sisi tunatembea miguu humu, ule anatembea na Range Rover. Range Rover kuweka mafuta 5,000 hata sijui kama itamtoa hata mpaka town. Maanake ile kitu inakunywa, sio mchezo. Sasa hiyo 5,000 ungepatia maskini hapa Soweto, inampeleka mwezi mzima. Wacha mwezi mzima. Hiyo 5,000 ukimpatia mtu hapa Soweto anapeleka mtoto wake grade 10. Maanake watoto wengi ndio hivyo wamelemewa kwenda grade 10. Anapata eh? Sikiza habari wewe.
Kwa hiyo kama una uwezo huo saa hii uende kusaidie mmoja wao.
Saidia maskini na watu wanashindwa kupeleka watoto shule.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini na wanaozitumikia na wanaotia nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu, na katika kuwapa ungwana watumwa, na katika kuwasaidia wenye deni na wenye deni, na katika kutengeneza mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu.
Asante. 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 Tulia. So sadaka sisi tunaambiwa inatolewa kwa misingi. Kwa mfano, unapatia fukara au maskini. Pili, unalipia mtu deni. Hiyo ni sadaka. Kwa mfano, unasikia jirani yako anadaiwa, landlord anakuja kila siku ni kelele, anamwambia wewe nitakufukuza, wewe nakudai miezi 2 hujanilipa. Wewe unavuta tu huyo landlord kando, unamuuliza hiyo miezi 2 unamdai huyu ni ngapi? Anakuambia ni 6,000. Unamwambia shika hii 6,000, usimuulize deni. Hiyo umetoa sadaka, kwa sababu umemsaidia mtu alikuwa kwa dhiki, alikuwa atolewe, ang'olewe mlango. So unajua hapa kwetu mlango inang'olewa ama mabati inatolewa. Sasa wewe umemsaidia kwa sababu ana watoto. Sasa aking'olewa mabati na kunanyesha usiku itakuwaje? Hizo na atakuombea dua kwa sababu tajiri hawezi kukuombea.
Na atakuombea dua, lakini tajiri hawezi.
Atakuombeaje wakati yeye anapiga hesabu ya mamilioni, wewe unampatia shilingi 500? Mtu anapiga hesabu ya mamilioni 300, wewe unaenda kumpatia 6,000. Hakuna mahali inamsaidia. Lakini huyu alikuwa anang'olewa mlango, nyumba inafungwa, ukimsaidia atakufanyia dua mpaka watoto wake watakuombea dua. Ukichukua unga bando moja uende upatie maskini, unajua yuko hapa kijiji ana shida. Hizo ndio sadaka zinatakikana, sio zile mnaenda kule mkiambiwa hii ni mwaka wa kufaulu, utapata gari hii mwaka, utapata gari. Nani alipoteza gari ndio uipate gari? Lazima kwanza ufanye kazi, usave pesa ndio uweze kwenda kununua gari. Ati utapata nyumba, nyumba uipate wapi?
Utajengewa na nani?
Ujengee na nani? Nyumba inataka uende kwanza uchimbe misingi, umwage mawe pole pole. Hii yote inataka juhudi ya kufanya kazi na kuweka kitu inaitwa saving. Lakini nyinyi mkiambiwa utapata gari unasema amin. Utafanya hivi. Niliona wengine wanaambiwa atichukua simu, tikisa hivi, sema Bwana Yesu aingize shilingi sijui elfu 100,000 kwa simu yako. Saa hii kwanza pesa ikiingia kwa simu yako ukakula, unastakiwa kwa DCI.
Unafungwa.
Unafungwa. Nani huyo atatuma pesa tu wrong number hivi akuachilie? Unaenda kufungwa kwa sababu ni wizi, unakula pesa ya wenyewe. Lazima utoe jasho ndio ufanye kazi, alafu umuombe Mwenyezi Mungu atie baraka ile kazi umefanya, ile pesa umepata, Mungu atie baraka hizo pesa uweze kujisaidia.
Na la mwisho.
Leta hiyo ya mwisho.
Fika time unasema mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani imebakia masiku, tuko katika mwezi wa
Kama sitakosea ila kusema mwezi inaonekana,
Naam.
wengine wanasema haijaonekana. Mimi nimejaribu kufuatilia kuona hiyo mwezi, sijaiona. Nyinyi huwa mnaiona aje mpaka mnasema mwezi ilionekana?
Sisi tunaiona hivi 15 kitabu cha Qur'an. Yaani wewe anaangalianga ile ati Waislamu wamesema wameona mwezi, na yeye akiangalia haioni. Angalia vizuri utaiona. Sikiza 15 Qur'an. Mwezi tunaionanga na tunatarajia mwezi kuanzia tarehe 18 hivi itakuwa ni kama Shabani 29 hivi tutaipata inshallah biidhnillah, Allah akitujalia tufike.
Mkiona hapa Kenya ulimwengu yote imeiona ama?
Si hatujasema ulimwengu wote imeiona. Tukiona hapa Kenya si tumeona, tunaanza kufunga, nao wanaanza kufunga, kwa sababu Waislamu wakiambiwa wenzao wameona mwezi wanafaa wakubali, kwa sababu wale ni Waislamu wenzao, nao wanafunga,
Na tunawaamini
tunawaamini. Sikiza habari.
hata kama wako Marekani. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyefanya jua na kuwa mwanga na mwezi kuwa nuru,
Asante. Asante.
na akaupimia vituo huo mwezi ili mjue idadi ya miaka na hesabu nyinginezo.
Asante.
Mwenyezi Mungu hakuviumba hivyo ila kwa haki.
Unasikia? Mwezi tumewekewa ili tujue idadi ya mwaka na hesabu nyinginezo, hesabu za masiku. Tunaangalia mwezi, tukiona mwezi imechomoka tunajua ni tarehe 1, ikienda hivyo tarehe 2, ikienda hivyo ikikuja kuja tunajua hiyo mwezi tarehe 30 imefika. Ndio hiyo, kwa sababu zamani hakuna hizi kalenda unafanya ati chwa chwa tarehe 1 chwa chwa, sijui Gregorian calendar, hakuna. Watu wanaangalia mwezi. Mwezi. Hata wazee wetu kabla wazungu hawajakuja kuleta hii elimu yao ya kizungu, wazee wetu walikuwa wanaishi porini, walikuwa wanaangalia mwezi, wanajua tuko hii mwezi, ukiona imekaa hivi mvua iko karibu, hii ni mwezi ya mvua, ikikaa hivi iko hivi. Hata zamani Yesu wakati anazaliwa, wale walikuwa huko wanalisha ng'ombe na mbuzi, walifuata nyota, waliona hii nyota vyenye iko hii, kuna sababu hivyo hivyo. Hizo ni alama ambazo Mungu ameziweka, lakini kwa watu wenye elimu.
Nimemaliza.
Eh?
Nimemaliza.
Umemaliza kabisa.
Yes.
Kinachokuzuia kuwa Muislamu nini? Eh?
Bado.
Bado ama uko na mpango wa kufungua labda kanisa yako ama vipi? Ah, unajua nakueleza hivyo kwa sababu labda naonanga mtu akikaa kaa anafungua anasema sijui yeye ni prophet na bibi yake ni prophetess. Na wanaanza hivyo, unaona ndio wameendelea hivyo. Labda uko na hiyo mpango ama namna gani?
Labda unaogopa demu wako
Hiyo ni biashara.
Oh, so we bado hujaanza.
Yes, biashara.
Asante. So karibu sana, nafasi iko sawa ya kuwa Muislamu. Na leo naona ni kama pia sijui umepita ama nini. Mimi wananiita Salim.
kama mko kadhaa.
Mimi naitwa Dennis Sapai Mukhongo. Nilikuwa nataka kuuliza swali moja peke yake Waislamu. Mbona mtu akikufa Waislamu unazikanga hiyo masaa kwa sababu ya nini? Na sisi wa Kristo mtu akikufa lazima apelekwe kwa mochari, akakaa hapo hivyo, akakaa hapo hivyo kidogo, tena apelekwe nini, aletwe kwa nyumba kama sisi Waluhya, awekwe kwa nyumba, alale kwa nyumba yake, ndio sasa ndio azikwe. Kwa sababu gani Waislamu naharakishanga mtu hivyo kama ni umbwa?
Asante sana. Swali nzuri sana anauliza. Anasema tunaharakisha mtu kama umbwa tunamzika haraka haraka. Yeye anasema wao kama Waluhya wanaweka kama miezi 2, mwezi moja, alafu anapeleka kwa nyumba, ati analala kwa hiyo nyumba, alafu ndio anatoka anazika. Kwanza hiyo yote ni gharama unajiwekea ndugu yangu. Kupeleka mwili kwa mochari, hakuna kitabu wala Biblia haijasema upeleke mwili kwa mochari. Unaona eh? Hii ni story ililetwa kwa ajili ya watu kutengeneza pesa. Mochari ni sehemu ya kutengeneza pesa kwa sababu ni biashara za watu.
Biashara za watu.
Ukienda kuweka hiyo mwili, kupreserviwa hiyo mwili ni pesa. Mochari kulala saa hii sijui wanalalisha na pesa ngapi, na kuna shindano sijui kuna nini, unapasuliwa hapa kwa mguu, inawekwa dawa, kuna mambo mingi sana inafanywa pale mochari. Unaona eh? Na hii yote ni gharama unafanya ambao haina maana na hakuna kitu faida yote italetea kwa mwenye amekufa na mwenye amekufiwa, haina faida, bali inaleta hasara. Lakini sunna ya manabii ni mtu akifariki azikwe siku hiyo hiyo, kwa sababu mambo yake duniani yameisha. Mambo yake yameisha duniani kwa sababu ameanza safari nyingine. Na ukiweka mwili, mwili inaanza kuoza. So nyinyi mnapozika mwili inabidi mtumie marashi mingi na nini, kwa sababu mwili inanuka, kwa sababu imekaa siku kadhaa inaoza. So sisi tunazika siku hiyo hiyo kwa sababu ndio sheria ilikuwa ya manabii. Na nyinyi katika imani yenu mnakubali Yesu alikufa, imani yenu, si ndio?
Alikufa na akafufuka.
Ah, wakati alikufa aliwekwa mochari gani?
Hakuwekwa moja, lakini alikufa
Na akazikwa siku hiyo hiyo kulingana na nyinyi.
na akafufuka.
Sasa kama Yesu alikufa hakupelekwa mochari, alizikwa, nyinyi mnafuata nani kupeleka watu mochari? Ni fikira zenu mmejitengenezea. 5:5 Matendo ya Mitume. Sikiza, hata wengine nao walipokufa walizikwa siku hiyo hiyo.
Haya, nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu.
Naam.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Kwanza nyinyi watu wa Western, wewe umesema watu wa Western mnapenda sana disco matanga. Yaani wewe unaenda disco matanga, unacheza, unakunywa chai, unakula ugali, unakula matumbo, alafu ukimaliza unakunywa chai karibu karibu jagi mzima chai, alafu unatoa 50. Sio ni hasara umepeleka kwa ile family?
Umekula chakula cha 500.
Umekula chakula ya 500 unatoa 50. Watu watazika lini? Shwari. Ni hasara unapeleka. Si unaona anacheka kwa sababu ameniambia wao wanapenda kufanya hivyo. Ni hasara unapeleka kwa ile family.
Watu wamefiwa, watu wakifiwa wako na huzuni, na kifo ni kitu inakuja ghafla, sio kitu ya kujipangia. So ikija ghafla, nyinyi bado mnamwekelea yule mtu matatizo.
Mzigo.
Lazima apike, lazima aweke chai, lazima afanye nini. Hii yote ni mzigo mnawekelea ule mtu wakati ako na huzuni. Inafaa hata ukienda huko usikule chochote, kwa sababu hufai kupeleka huzuni mahali kuna huzuni kuongezea shida. Na ndio unaona mnaweka mchango huku barabarani, mnachanga, haitoshi, ni kujiwekea dhiki. Alafu unazika mtu na sanduku 30,000, 40,000, wakati huyo mtu akichunguzwa alifariki kwa sababu ya njaa. Si ungeletea yeye chakula wakati ako hai? Mtu akikufa anafaa azikwe, ndio ule amebaki aendelee kuwa hai, mambo yaendelee. Sikiza habari.
Inasema mwalimu wangu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Naam. Tena mtu akifa anafaa kuzikwa na sanda. Nyinyi mnafanya yani tutasema ni israfu ama uharibifu wa resources.
Uharibifu wa mazingira.
Unazika mtu na suti, alafu hiyo suti unaweka kiatu, alafu kiatu yenyewe ati lazima upige kiwi. Sasa unapiga kiwi kwani huko kaburini kuna sehemu anaenda kuangaliwa?
Wale nenda interview.
Interview huko kaburini. Alafu unavalisha maiti saa na una seti ati hiyo saa vizuri, ati seti dakika ni ngapi? Kwani anaenda na tochi? Mwingine anazikwa na tochi. Kwanza nyinyi Waluo ndio mko na hiyo. Unaona, unazika mtu na tochi anaenda kuamka amulike huko ama nini?
Sasa mwenye alizikwa na tochi ilikuwa inasemekana kwa sababu venye alikuwa kifo yake haikuwa ya ukweli.
Na simu.
Sasa ndio sasa hiyo kifo ndio sasa wachunguze hiyo kifo, tochi ikisema mtu mwenye alimuua afanye nini? Pia yeye akufe. Hiyo ndio walio tulifanya hivyo.
Kifo yote duniani ni ya haki. Hauwezi kufa kama muda wako haujaisha duniani.
Kubwa sio bahati mbaya.
Iwe umegongwa na gari, iwe umepigwa risasi, hiyo ni kifo ya haki. Hauwezi ukafa kama muda wako hujaisha duniani. Na ndio unaona hapa Tanzania kuna mtu alipigwa risasi 10 sijui na mbili, 17 sijui, alikuja hapa Kenya akaenda kutibiwa sijui wapi na hakukufa.
17. Belgium.
Hizo risasi zote alipigwa kwa mwili, hakukufa kwa sababu muda wake wa kuondoka duniani haujafika, na ako hai mpaka saa hii.
Na yuko hai mpaka sasa.
So wewe kama muda wako hujafika, utagongwa na gari na hiyo gari itakupita juu na hutakufa kwa sababu muda wako hujafika.
Sasa swali langu ingine.
So sikiza kwanza, hiyo mambo ya kuzika watu ati kuweka wiki moja wiki mbili, hiyo ni mambo mmejiwekea ambao ni utamaduni ambao haumepitwa na wakati.
Na mwache kuwekea simu na chaja na kile.
Na uache kuwekea maiti. Wa sasa maiti kwanza unamwekea simu akapigia nani?
Sasa tukipika huko ndio sasa tujue mahali ameenda kuko aje.
Ndio mnamwekeanga simu na credit.
Ndio tujue sasa mahali ameenda, tujue sasa mahali ameenda kuko aje.
Subhanallah. Wallahi nyinyi mko na matatizo mengi sana. Acheni mchezo. Hiyo suti mnafaa mpatie mtu ako hai. Sisi Waislamu, mtu kwanza hazikwi na nguo, uelewe vizuri. Ukiwa Muislamu unafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Kama ni mwanamke amefariki, anafungwa na wanawake wenzake hiyo kitambaa. Mwanaume anafungwa na wanaume wenzao hiyo kitambaa. Lakini nyinyi akifariki mwanamke au afariki mwanaume, mzee ama mtoto, wote wanapelekwa mochari, na atendi wa mochari unapata ni kijana labda wa 18 years.
Watu wanakuja kufanya
Anaenda kutoa mzee wa miaka 50 nguo, anaenda kutoa mamako nguo, mama wa miaka 60 nguo. Na lazima atatoa nguo zote, kwa sababu ukiingizwa kwa fridge lazima uwe uchi ndio baridi kuingia vizuri, na lazima akate hizi nini mapaja ndio aingize dawa. Sasa katika Uislamu hata maiti ana heshima yake. Akifa mwanamke anaoshwa na wanawake wa rika yake tena kwa heshima. Sio kila mwanadamu aende kumuona, hapana. Anaonwa na watu wake pale na wanawake wa rika yake. Akifa kijana hivyo hivyo ni vijana wanamuosha, anahifadhiwa uchi wake. Tena akioshwa haoshwi akiwa uchi, anawekewa nguo vizuri, anawekewa hiyo kitambaa vizuri, anamwagiliwa maji pole pole, sio kuoshwa ati anatolewa matumbo, hapana. Nyinyi ndio mnatolewa matumbo, ile mnasema postmortem, kwa sababu postmortem lazima ukatwe, itolewe kitu ndio iende ikapimwe. Ambana vizuri eh?
So wacheni hiyo, hiyo ni mizigo mnajiwekea mizito na minyororo.
Sasa swali yangu ingine ni hii.
Leta.
Waislamu, mimi hata natamani kuwa Muislamu sana.
Unatamani kuwa Muislamu?
Kuwa Muislamu.
Okay.
Lakini shida ni moja.
Leta hiyo.
Mbona mkienda kwa choo mnaenda na maji pata muende na tishu?
Na nilikuwa naona kama umepitia mahali kumbe uko na maswali mazuri hivyo. Kumbe ako sawa.
Pamoja na kwamba umeoga lakini
Saa hii naweza silimu saa hii.
Na shida yake kubwa anasema ni kwenda kwa choo na maji.
anaogopa maji.
Sasa yeye anaogopa maji. Shida yake anaogopa maji tu. Sasa sijui unaogopa maji moto ama baridi.
Maji unajua nafaa tukunywe, tukunywe nayo ugali, wapike nayo ugali. Alafu sasa maji mnaenda nayo kwa choo. Sasa sijui mnafanyanga nini hiyo maji? Nafaa tuende na tishu
Asante. Wewe wakati unaoga mwili, unaoganga mwili na nini?
na maji.
Na maji. Hiyo sehemu unaoshanga ama unaiachanga hivyo?
Nikipitia lazima nioshe
So wakati unaoga mwili, hiyo sehemu
naosha na maji.
unaosha na Kwa nini usioshe na tissue?
Sasa siwezi osha na tishu, nilikuwa nafaa nioge.
Tissue kakangu haimalizi uchafu. Ndio unaona tunatumia maji kuosha hiyo sehemu. Tissue ni kupangusa, inapangusa hivi, inabakisha uchafu. So tunatumia maji kwa sababu maji ndio inatoa uchafu wa mwili wa nje. So ukizoea tishu, angalia nguo zako za ndani, lazima zitakuwa zinabaki na uchafu. Kwa sababu mwanadamu, hiyo sehemu kuna milima mbili imetengenezwa na Mungu. Alafu ukienda haja upanguze na tishu, kuna kitu inaitwa friction wakati unatembea. Hiyo friction inafanya ile mahali kunakuwa unyefunyefu. Nguo ya ndani ukiangalia inakuwa iko chafu, unashangaa mimi ni mtu mzima lakini nguo yangu ya ndani iko na uchafu. Ni kwa sababu natumia tishu. Tumia maji kwa sababu maji inatoa uchafu yote iko katika ile sehemu. Ile uchafu ni ile chakula uliokula ikasiagwa.
Inatoka tumboni mwako.
Sasa hii ni waste inatoka kwa mwili wako. So lazima uoshe ile sehemu imetoka, kisha baadaye unawe mikono. So tumia maji, na ukiona baridi na kupa chenga, upashe moto kidogo iwe warm.
Upasha kidogo.
So maji ni usafi.
Lakini mbona Muislamu, mimi siwezi, mimi natamani kuwa Muislamu lakini Muislamu akitoka choo sitaki kumsalimia kwa sababu amechukua mkono yake na akaosha huku nyuma, kwa sababu ndio mtu hafai kusalimia Muislamu kwa mkono, kwa sababu ametumia mkono yake kuosha, ndio inafanya watu wengi hawapendi Waislamu.
Asante sana. Kwanza Muislamu akitumia katika, akienda haja kubwa anatumia mkono wa kushoto ndiye anaoshea hiyo sehemu, si mkono wa kulia.
Na ukijipanguza unajipanguza na nini?
Wewe wakati unajipanguza, unajipanguza na tishu na mkono, na ndio unaenda ukienda kwa choo mnachora chora, kwa sababu unapojipanguza ile tishu inakatika katika, ni nyepesi, unaguza ile haja yako. Sasa ili unini unapata umewekaeka kule kwa mchungaji, mchungaji naye anaweza kukustua, mwambie atulie mchungaji.
Mchungaji mwambie atulie kwanza.
Ndio ukienda kwa choo za public unapata imechora choro, kwa sababu ulienda na tishu ukajipanguza, ukaangalia mkono ukaona kumbe umegusa kinyesi. Utafanyaje? Unaweka pale, una maji, tishu imeisha.
Na tishu imeisha.
Sisi ndio unaona tunatumia maji kwa sababu maji ukiona umegusa nini imebaki, unaoga na unanawa vizuri, hiyo uchafu yote inatoka. Na tunatumia mkono wa kushoto katika kujisafisha, sio mkono wa kulia. Mkono wa kulia ndio tunasalimia watu nayo.
Sisi wanatumia maji ya sabuni.
Mnatumia hii mkono,
Tunatumia mkono wa kushoto, unasafisha vizuri hiyo sehemu.
si ya
Sio ya kulia, unatumia ya kushoto. Kwa sababu alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi. Tunafunzwa namna mpaka ya kwenda kwa choo, namna ya kula chakula. Hauwezi kula chakula na mkono ya kushoto, hauwezi kumsalimia mtu na mkono ya kushoto, unamsalimia mtu na mkono ya kulia. Kila kiungo kina kazi zake. Na nielewa vizuri eh?
mimi nakufuatiana, tulisoma Qurani 183.
Kabla ya Qur'an 183 utasoma. Biblia pia inasema uende kwa choo na maji. Biblia yenyewe inasema uende kwa choo na maji, lakini wewe kwa sababu mchungaji akusomei hapo, ndio unaenda na tishio
Alafu tena naisha mnaanza kuchora.
kisha ni uchore tu, hamna namna. 9:10 Waibrania tumsaidie. Maji ni usafi.
Inasema mwalimu wangu, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Tena hii ni mambo ya kimwili, sio ya kiroho. Sikiza habari.
Vyakula na vinywaji.
Yaani mwili inataka chakula, tena mwili inataka kinywaji.
Na kutawadha kwingine kwingine.
So mwili ikipata chakula unaenda haja kuu,
Haja kubwa,
na mwili ikipata kinywaji unaenda haja ndogo, Na kuna kutawadha kwingine na kwingine.
haja ndogo.
Ukisikia kwingine na kwingine ni katika sehemu ya haja kubwa na sehemu ya haja ndogo, kwa sababu mwanadamu ana mashimo 7 katika mwili wake. Mwanadamu yote ana mashimo 7. Ya kwanza ni hii sikio ya kulia na sikio ya kushoto. Hiyo ni mashimo mangapi?
Mbili.
2. Na hii pua hii na hii, hiyo ni mashimo 4. Na mdomo ni ngapi? 5. Hiyo ingine 2 enda utafute, ukikosa uniulize. Sasa hiyo ingine 2 ndio unaambiwa kutawadha kwingine kwingine. Nini maana ya kutawadha? Tuonyeshe.
Oh, kutawadha maana yake Nawa, oga mbele ya kusali.
Maana yake nini? Nawa, So kutawadha maana yake ni kunawa, unanawa na maji. Maana yake Biblia inakwambia ni sheria jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji, na kunawa kwingine na kwingine, unanawa hizo sehemu mbili. Sasa kwanza wacha nisiongee watu waseme ati naongea vibaya, kwa sababu hivi wewe mkiwa na your sweetheart mko katika mambo zenu nyumbani, uroda kule nyumbani, alafu kapatwa na haja, anataka kwenda haja, ataenda kutumia tishu, alafu anakuja bado kwa ile kitanda, mnaendelea na shughuli.
uroda,
Unajua ukienda ukitumia maji unaosha vizuri, anakuwa safi. Ama sasa sijaelewa nyie.
Au kunaendaje?
Au kunaendaje kaka?
Sasa
unajua maji ni usafi. Unajua vitu vingine na nyinyi mnafaa kuelewa. Maji ni usafi. So mnaendelea katika zile mechi zenu za usiku, zile za Manchester na Arsenal za usiku. Unaona eh? Kuna cross, kuna nini? Zile za nini? Alafu kasikia haja. Sasa akienda haja anatumia mitisho alafu anarudi pale pale. Sinafaa atumie maji. Sasa maji ndio usafi. Atumie maji sehemu zote mbili inakuwa kidogo fresh. Maana maji yanaleta fresh katika mwili wa nje. Neno la Mungu linaleta fresh katika mwili wa ndani.
Sasa mimi nilisoma Quran.
Ulisoma Qurani wapi?
183.
183.
Wakasema eti Mungu ametuma malaika ama mashetani kwa rehemu watu wa kufanya nini? Hebu angalia 183.
183 gani?
Quran.
183 Qurani haijafika 183. Qurani imefika 114, imefika 114. Sikiza, 183 ni Suratul Bakara, ni Suratul Nisa ama ni sura gani?
Sura gani hiyo?
Ambayo inafika 183 ni gani? Hebu kagua.
Mchungaji.
Usiwe na wasiwasi, kagua pole pole, kwa sababu Qur'ani kama ni chapter iko na nini 114. Unaona haijafika 183. Sasa angalia ni katika gani haswa hiyo ya 183 unataka ni Bakara ama ni gani? Sasa kaa hapo nyuma tu, wewe sikiza, ukiona ni hii, wewe tuambie ni hii nimeipata.
Alafu tena swali moja ya mwisho nataka kumalizia hii.
Haya.
Mbona Waislamu wakisikwa wanapikanga hiyo kaburi kubwa, wanapiga wengine kadogo? Kwa nini hawasikwi kama hao watu wengine? Wanaletwa tu kama kaburi inachimbwa tu vizuri, na kuna kengine kadogo.
Kanaitwa mwana wa ndani kwa sababu ya kumwagia mchanga mara moja. Unaona eh? So anawekwa katika ile mwana wa ndani, alafu sasa inafunikwa, alafu mchanga inamwagwa, ndio sasa iende akioza polepole.
Sasa umizwa
sio kupigwa, anapigwa, anapewa heshima yake, sio unamwagia mchanga moja kwa moja. Ndio anawekwa katika ile mwana wa ndani. Alafu inawekwa vizuri hivi, inafunikwa kidogo, inamwagwa mchanga. Ni heshima ya maiti tu tunampatia. Alafu hiyo ingine Allah ndio anajua zaidi.
Sasa hafai kuzikwa tu kama
ile kumwagia mchanga moja kwa moja, sio kuna mawe katika ile mchanga na nini. Maiti pia unakuwa na huruma kwa katika maiti.
Unajua sisi Wabukusu, sisi Wabukusu kuna wazee wenye walikuwa wanaitwa wa Msambua, chini ya Msambua.
nyinyi Wabukusu,
Mzee alikuwa anawekwa kwa liselo ile imetolewa kwa ng'ombe ya ngozi.
Ngozi, yani maiti anawekwa kwa ngozi.
Ngozi. Alafu anazikwa hivyo kwa sababu hiyo ilikuwa inafanyiwa wazungu ndio walete hii mambo ya nesa. Mbona nyinyi hamfuatangi hii lisielo hii?
Kwa sababu sisi sio Wabukusu wala hatufuati mila ya Wabukusu. Sisi tunafuata mila ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tunafuata mila ya manabii. Manabii walikuwa wanawekwa kwa sanda, kitambaa nyeupe, sio kwa aselo. Amesema aselo.
Lisielo.
Lisielo.
Sasa
Lisielo. Sisi hatuweki kwa lisielo kwa sababu sisi sio Wabukusu.
Sasa nyinyi mtambui nabii huyu mwenye alikuwa na Elijah, mtambue Elijah.
Elijah Musambwa.
Elijah Musambwa.
Elijah Musambwa hakuwa nabii. Unajua pale kwenu kuna jamaa hata anajiita Yesu. Nimekuwa juzi kumuona.
Yesu wa Tongareni.
Wa Tongareni.
Hata Yohana Mbatizaji
Anasema ni Yesu, na kuna mzee mwingine anasema ni Yohana Mbatizaji, na kuna mwingine alisema ni Mungu.
Nzoia, huyo anatoka Nzoia.
Na kuna mwingine alisema ni Mungu akafariki kwa sukari.
Yeah.
Unamkumbuka?
Huyo ni
Jehovah Wanyonyi.
Jehovah Wanyonyi na tuko na
Alisema yeye ni Mungu.
na Wabukusu kuna
Yesu wa Tongareni.
Unajua nyewe Wabukusu mna mambo mengi hii dunia.
mengi sana mnatisha.
Yaani wana Yesu, wana Yohana, wana Mungu na unasikia wana Elijah Musambwa.
Elijah Musambwa, Elijah Musambwa.
Hao ni watu tu wamevuta ile kitu tunaita msala. Msala. So unaijua?
Yeah.
Yaani wamevuta ile bangi.
Baki. Yeah, hapo umekosea.
Sijakosea.
Hapo umekosea.
Ukisikia mtu anajiita Mungu ni mtu amevuta bangi, kichwa imeharibika. Mungu gani anaenda haja? Huyo mwingine anajiita ati Yesu wa Tongareni. Yesu gani anaishi pale kwa nini? Hii wote ni watu wamechanganyikiwa tu kidogo hivi, wanafaa tuende tuwaeleze ukweli wajue, sio kupenda kwao, wako katika giza.
Lakini
Na hii maajabu yote inatokea hapa Western, hapa kwenu. Hapo umeniambia na ni wewe, hata wewe inaonekana ni Bungoma, si huyu anasema ni kwao huko.
Huo ni kwao.
sasa unajua kitu moja, Waislamu wanashikana na Msambua ni kitu moja. Msambua hawezi zikwa na sanduku. Na Waislamu hawezi zikwa na sanduku. Hata pia hao wanapiganga kale kamwana kandani. Sasa mimi nilikuwa nauliza wewe na utambue Elijah ama utambue Elijah? Elijah mnamtambua?
Simtambui, lakini ukiangalia kwa nini wanafanya hivyo, Uluyani, Western, Uislamu uliingia kitambo sana. So hao ukiwaona hivyo ni watu waliotoka katika Uislamu. So bado wako na zile chembe chembe za Uislamu, ndio unaona katika kuzika kwao wanafuata kama Uislamu. Waluya wengi almost 90%, enda hata Mumias. Mumias ukienda Waluya karibu hawa watu wanaitwa Waanga. Almost karibu 90% ni Waislamu, kwa sababu Uislamu uliingia miaka ya zamani pande ya Western. Hii ni ukweli. So wale ambao unawaona ni kutoka wametoka, utasikia babu yake alikuwa Muislamu. That's why unaona kuna tuchembe chembe wako natwo twa Uislamu. Ni njia tu wamepotea, ni tuwarudishe. Ndio unaona tunafaa tufanye dawa.
Na ndio maana Western dini za kiasili ni nyingi sana, sio za
Sio za kizungu, ni za kiasili, kwa sababu wana chembe chembe ya Uislamu. So karibu sana, kesho upitie. Nilikuwa naona kama umeugonga sana, lakini uko sawa.
Kitu kwa sawa.
Ubarikiwe sana, ukuje ukiamua uwe Muislamu, sawa?
Sasa mimi nakaa hapa nini? Nakaa hapa Saika.
Saika
Nilikuwa natamani niingie msikiti yenye itakuwa karibu.
hakuna shida. Saika kuna msikiti, lakini uwe uko kidogo, usitumie kakitu, uwe unatumia supu na maziwa.
Siwezi tumia kitu. Hiyo ndio nitakuwa natumia. Lakini najua na mimi nakufuatilianga sana hata kwa simu yangu sasa hii.
Nimeona unanifuatilia sana, so karibu sana, sawa eh?
Nimeona kuna vipi,
Haya, karibu sana. Haya dada, nikusalimie.
salamu.
Mbona unakataa salamu dada? Salamu mimi nakusalimia, usinihepe ya Mungu eh. Ndio nataka nipate karibu hapa nikusalimie salamu. Kwani unanihepa? Yaani kwa watu unaitwa Karo.
Naitwa Karo.
Asante sana. Kwanza dada, usiwe labda umechanganyikiwa ama nini. Kwa kitu ya kwanza katika Uislamu tunakatazwa kupatia wanadada mkono, sawa eh?
Mm.
Asante. Wanaume tunasalimia wanaume wengine wote, lakini wanadada, kwa nini tunakatazwa? Kwa sababu mikono ina sensitivity ya mambo mingi sana. Ndio unaona kuna mtu anaweza kusalimia mwanaume akatalie mkono, ama hujaiona?
Naona.
Si ati anakatalia mkono hivi hivi, kuna joto joto amesikia ndio anakatalia, hisia hisia.
Unajua hisia huwa zina
Unapata eh? Asante. Wewe Muislamu Kristo?
Kristo.
Mkristo. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu kwa leo?
au ungependa kujiunga na Uislamu?
Ah,
Au ungependa kujiunga na Uislamu pia ni free?
niko sawa kwa sasa.
Utaleta buibui.
Niko sawa kwa sasa, labda kuuliza tu swali.
Hebu weka hiyo swali moja.
Kuna mali wanasemanga that you people, you Muslims, that if someone is not a Muslim, that you should kill the infidels or Christians if you find them somewhere and they are not Christians. If they reject your religion, that they are supposed to be killed, that you should kill them. Is that really appropriate? Because it has been written in your book.
In which verse?
I can't remember, but it's there.
Asante sana. Anasema hivi, Waislamu wanaambiwa kama mtu si Muislamu wanafaa wamuue. Ati mtu akikataa dini ya Uislamu, wao Waislamu wanaambiwa wamuue, na anasema imeandikwa lakini hawezi kumbuka. Hii ni katika propaganda zinazozungushwa na watu ambao hawapendi Uislamu. Quran 9:6 nikuonyeshe venye imeandikwa. Sasa mwenye alikusomea mtu akikataa Uislamu anafaa afanywe nini? Sikiza, Qurani imeeleza kabisa, lakini mwenye alikuambia ni mtu anakuweka propaganda ambayo ni ya uongo. 9:6 Qurani, muonyeshe, muonyeshe aone na macho yake.
Ili uchukie Uislamu.
Hebu angalia, hii ndio Qurani, msomee asikie.
Shai kuiona.
Mtu akikataa Uislamu anafaa afanywe nini?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kama mmoja wa washirikina akikuomba mlinde
Na kama mmoja wa washirikina infidel akikuomba umlinde
ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu,
ili akuje asikize maneno ya Mwenyezi Mungu,
basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu.
asante.
Kisha akitoa kubali,
Akikataa Uislamu sasa aseme sitaki hiyo Uislamu wenu.
usimlazimishe wala usimdhuru,
Sikiza Qur'ani venye inasema, mtu akisema sitaki Uislamu usimlazimishe wala usimdhuru, ufanye nini?
bali mfikishe mahali pake pa amani, kama hataki kufuata Uislamu.
Asante.
Na haya ni kwa ajili ya kuwa wao ni watu wasiojua.
Sasa Qur'ani venye inasema, wewe ukisema hutaki Uislamu hufai kulazimishwa, na inafaa nikupatie escort uende mpaka sehemu yako ya amani,
Usindikizwe mpaka kwako
usindikizwe mpaka kwako nyumbani, uulizwe uko safe.
na uulizwe wewe uko katika.
Hakuna mahali inasema ukikataa Uislamu uwawe. Hizo ni propaganda za wale watu wanachuki na Uislamu. Qur'ani inasema ukitaka kujua Uislamu unakuja, ukisema sitaki kufuata, tunakuuliza unataka tukusindikize? Hatufai hata kukulazimisha, hakuna mahali inaambiwa ulazimishwe. So aliyekuambia hivyo ni mtu anachuki na Uislamu.
Nisoma, sikuambiwa na mtu.
Sasa kama ulisoma, enda usikie hiyo verse alafu niletee kesho, kwa sababu sisi tunaangalia Qur'ani. Na wewe umesema dini gani?
Like mimi ni nani? Mimi ni Christian.
Mkristo. Sikiza Qur'ani inasema Wakristo ni nani? 5:82 Qur'ani. Unajua wewe enda uchukue hizo verse uniletee kesho hapa ya kusema tuue infidel, wewe uniletee hapa kesho. Sikiza inasemaje Qur'an 5:82.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim,
Sikiza na Mkristo naye ni mtu aina gani?
bismillahir rahmanir rahim. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Teremka. So Qur'ani inasema wale ambao ni marafiki wa karibu na Waislamu ni wale wanaosema wao ni nani?
Kristo.
So Qur'ani inanifunza nikiona Mkristo nijue ni rafiki wa karibu.
Karibu.
Sasa aliyekuambia wewe ni adui yetu nani?
Nilisoma.
Wapi? Sasa wewe enda uniletee hiyo sehemu ulisoma kwa Qur'ani.
Sawa.
Maanake mimi nikikuona rafiki yangu ndio nikakuita kwa sababu wewe rafiki yangu, tena unapendeza, tena ukiwa Muislamu utapendeza zaidi.
Sawa, I just had that one question.
Sasa wewe enda nayo, go and do your own research. Ukipata hiyo verse tuletee kesho, because we need to see that verse ambayo inasema tuue watu ambao si Waislamu.
Kesho itakuwepo
Hiyo verse tunataka kuiona kesho.
Sawa. Lakini bado I watched a documentary where Christians are being killed in Nigeria. Two people are killing them.
Asante. Asante. Katika kisa ya Nigeria ni controversial kwa sababu kisa ya Nigeria wewe uliwatch a documentary ambayo inasema Wakristo wanauawa Nigeria, lakini huku watch documentary Nigeria kuwa hao Boko Haram walichukua 200 student of Islamic wa Kiislamu 260 student na mpaka leo hawajaipatikana, karibu miaka 6 iko kabisa.
miaka karibu 6 mpaka sasa.
Hata huu mrokole anajua.
Wasichana wa Kiislamu walichukuliwa na
Tena walichukuliwa kwa shule ya Kiislamu boarding. So wewe hukuona hii ya Waislamu, wewe uliona tu ya Wakristo. Yaani terrorist hana dini.
Ati anaegemea hii, na ndio unaona Waislamu wanasafa katika hizo nchi kwa sababu wanaumizwa, kwa sababu wale hawafuati Uislamu. Wanaweza kujipa jina ya Kiislamu ili waweze kupumbaza watu, lakini hawafuati Uislamu kwa sababu walichukua wasichana 200 na kitu. Enda uangalie Nigeria, wasichana walitolewa kwa shule ni Waislamu, mpaka leo hawajaipatikana. Wazazi wao wanalia, wanasafa. Enda katika nchi kama ya Somali, Waislamu wanaumia. Mtu anaenda kwa soko anajilipua, analipua Waislamu wanakufa. So Waislamu are suffering because of these people. Na nyinyi mnasema ndio sisi, wakati tunasafa. Muslim kwanza ndio wamesafa na hii mambo ya terrorism. Waislamu ndio wamesafa zaidi.
Unakumbuka yule jamaa ali huko Wajir kwa sababu ya kuwalinda Wakristo.
Gaji aliuawa na ni Muislamu, alikuwa analinda Wakristo, anasema nyinyi sio Waislamu, hichi kitendo mnasema mnafanya sio haki, kwa sababu Uislamu imesema Wakristo ni marafiki zetu. So usiangalie na hii mambo because ingine inakuwa ni mambo ya politics na mambo ya kutafuta resources. Sasa wanaingiza dini ndio waweze kubomoa na waweze kucapture ile kitu wanataka.
Sawa. Nitakuletea hiyo.
Asante.
Karibu sana.
Na wewe ni Mkristo kabisa na unaamini Biblia?
Yes. Yeah. Yeah.
Acha nikusalimie kwa Biblia.
Msalamu.
Salamu tu. 2:8 Timotheo. Nimsalimie tu. Timotheo naijua kitabu ya Timotheo.
Mm.
Ah, sikiza 2:8 nimsalimie.
Nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Yaani wanaume waongoze ibada kila mahali.
huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Biblia ndio inasema.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Wanawake kwanza wavae mavazi mzuri ya kujistiri, si wana expose mwili wao kwa watu.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
Ala. Biblia inasema Mkristo mwanamke afai kushuka nini?
Ah?
Sasa hii verse mchungaji hajai kusomea.
Ati hawafai kushuka nywele.
Hufai kushuka nywele. Nywele hufai kuweka hizi nywele, mnaenda mnaongeza. Unaenda unanunua nywele haujui imetoka wapi, labda hata ni wazimu alinyolewa huko China ama India akawekwa ikapreserviwa.
Au maiti.
Ingine ni hizi makongo zinatengenezwa, hufai kuweka kwa mwili wako. Inafaa ubaki na nywele yako original, hata kama itafika huku kwa mgongo, lakini ni yako original. Hii ya kuongeza inakatazwa,
Hizo zenye watu wanasonga nazo hizo ni synthetic, si za watu.
na hata ziwe za nini imekatazwa kuongezwa. Ndio unaambiwa sio kwa kushuka nywele, kwa sababu ni kama unamkosoa Mungu.
Hajai kukwambia.
Leo unaiona Biblia mpya
Nimesoma, nitaenda kujisomea.
2:8 Timotheo, First Timothy. Haya, uko na swali lingine?
Si kwa sasa, nitaleta siku.
Alafu hizo verse za Qurani uniletee kesho.
Na kesho nitakuletea buibui.
Amali inasema ni. Karibu brother, labda una swali moja mbili. Na kuna wewe ulikuwa na swali eh? Haya. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa kama Silas Nyongesa.
Cyrus Nyongesa, Muislamu Kristo.
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Sisi Wakristo tunasema tumeokoka, na nyinyi mnasema mkoje?
Sisi tunasema tuko hivi, Qurani 2:137. Sisi hatujaokoka.
Sisi tunasemaje?
Sisi Waislamu tunasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Anza 136 kwa sababu ameuliza sisi Waislamu tunasemaje.
Asemeni nyinyi Waislamu,
Sasa ndio tunasema sasa sisi Waislamu tunasema hivi
waambiwe Mayahudi na Manaswara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Teremka kama charani. Asante.
Hatutofautishi baina yoyote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Teremka. Teremka.
Basi wakiamini hao manaswara na Mayahudi kama mnavyoamini nyinyi, itakuwa kweli wameongoka.
Sisi tunasema tumeongoka, sio kuokoka.
Kuongoka.
Kuongoka.
Alright. Okay.
Kuna kuokoka na kuongoka. Sisi tumeongoka. Kuongoka maanake tuko katika njia ya salama. Kuokoka, tutaokolewa siku ya mwisho, tusiingizwe motoni, tuingizwe peponi.
Na swali lingine.
18:1 Yesu naye anasemaje? Kitabu cha Luka.
Usikonde kaka.
Usikonde, pole pole, naye Yesu tusikie naye anasemaje. Si wewe unasema nyinyi Wakristo mnasema mmeokoka, naye Yesu anasemaje? Waislamu wanasema tumeongoka, Yesu naye anasemaje?
18:1 Luka.
Luka
Kama sijakosea 18:1.
inasema mwalimu wangu akawaambia mfano ya kwamba Mathayo
Mathayo 18:1. 18:1. Chap chap, ni aya za zamani. 18:1.
inasema mwalimu wangu, saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu akisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Ndio hiyo sasa. Yesu anaulizwa ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Akaita mtoto mmoja
Yesu akaita mtoto mmoja.
akamweka katikati yao, akasema, amin nawaambia, msipoongoka
Ala, Yesu anasema msipoongoka.
na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Asante. Waislamu kwa Qur'ani tumeambiwa tumeongoka. Yesu naye anasema nyinyi msipoongoka hamwezi ingia ufalme wa mbinguni. Lakini nyinyi Wakristo mnasema mmeokoka. Yesu anasema muongoke. Nyinyi na Yesu ni kama polisi na bangi, hampatani. So wewe unafaa kusema umeongoka, sio kuokoka, kwa sababu Yesu anasema msipoongoka, sio kuokoka, kwa sababu kuokoka ni siku ya mwisho, sio hapa duniani.
Okay. So mnavyosema kuongoka. Kuongoka maana yake okay. Inamaanisha umeacha kila kitu. Kama ulikuwa mwizi umeacha wizi, kama ulikuwa unakula hizi miraa unaacha. So swali langu ni moja. Nyinyi Waislamu, naonanga nyinyi Waislamu wengi ni Waislamu. Wanakula miraa, wanafuta bangi, wanaua, wanafanya nini, hizi vitu zote na wanajiita Waislamu. Mnahalalisha hilo?
Asante sana, swali nzuri sana. Anapata Waislamu wanakula bangi, wanafanya nini, wanakula hata haramu na nini, zote wanakula. Anauliza Waislamu, nahalalisha hiyo? Haijahalalishwa. 40 40 Qur'an. Mungu asaweka kila kitu wazi, parwanja, haijahalalishwa.
Paruanja.
Hata wale wanadhulumu pesa ya Waislamu, unapewa wewe ni MP, umepewa pesa ya Waislamu unadhulumu, pia wewe utaenda kuulizwa, Mola wako atakuuliza. Kwanza hakuna kitu unafaa kuogopa kama uongozi. Kama wewe ni Muislamu unaambiwa unaogopa kuwa kiongozi, kwa sababu kiongozi ana maswali mingi sana mbele ya Mungu. Kiongozi, sikiza habari, tusiingie huko.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Afanyaye ubaya
Mungu asa tuambia afanyaye ubaya
hatalipwa ila sana na huo uovu wake,
hata alipo isipokuwa sawasawa na hiyo uovu wake.
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
So anayefanya maovu ni sharti aache kabla hajakufa, alafu atubu kwa Mungu kabla hajakufa. Lakini akikufa katika hiyo hali ya kufanya maovu, basi mwisho wake ni mbaya zaidi. So anafaa aache, atubu kwa Mungu, abadilike. Yeah. So Muislamu ni binadamu, anaweza kunywa ni kweli, anaweza zini ni kweli, lakini anafaa aache na atubu kwa Mungu wakati ako hai, kwa sababu akifariki katika hiyo hali, Mungu anasema anaenda kumlipa na hiyo uovu, anaingia katika moto wa Jahannam, na ni marejeo mabaya sana kwa mwanadamu yoyote.
Lakini Uislamu ni perfect.
Lakini Uislamu ni perfect, Uislamu hauna makosa hata moja, lakini Muislamu ni mwanadamu anakosea. Na ndio umeniambia unawapata huku wanapiga bangi vizuri sana, kwa sababu si ni binadamu. Binadamu anakosea, hakuna, there is no anyone ambao ni perfect katika wanadamu, wanateleza. Mwanadamu yote anateleza, na ndio tukawekewa mlango ya kurudi kwa Mungu kufanya tauba. Ukikosea unarudi kwa Mungu, unamtubia kwa Mungu na unaacha yale madhambi. Sisi wanadamu, sisi sio maasumu.
Lakini kidogo naona kama Mkristo kidogo anaogopa kidogo.
Mkristo anaogopa?
Anaogopa kufanya maovu kidogo.
Yaani Wakristo hawafanyi maovu.
Yaani okay, namaanisha aje? Muislamu unajua kuua ni hadharani. Haya, hii kukunywa pombe ni hadharani. Mkristo kidogo anahofia kidogo
Kwani hizi baa wanaoweka ni Waislamu wa Kristo?
au ni Waislamu.
Waislamu ndio wanaweka.
Kuna baa za Waislamu wameweka.
Okay.
Sasa ni hadharani au? Unajua kaka sijamuelewa. Manake baa naona imeandikwa sijui Peter Bar, sijui John Bar, ni Wakristo shehe. Unaona? So Uislamu, Muislamu anaweza fanya makosa, lakini ni makosa yatabaki ni makosa, lazima atubie kwa Mungu. Waislamu imekataza kuua. So Muislamu akiua kuna hukumu yake inafaa kupitishwa. Kila kitu Mungu ameweka wazi. Mwanadamu anaweza teleza, hakuna mwanadamu amekamilika.
Okay, lakini mimi nachoongelea ni wale wameongonga. Umesema kuokoka.
Kuongoka huwezi pata mtu anafanya hivyo, kwa sababu ukiongoka maana yake unanyenyekea katika amri za Mwenyezi Mungu.
Yes.
Huwezi kuongoka. Kuongoka ndio Yesu amesema tuongoke, sio kuokoka. Ukiongoka maana yake unafuata sheria za Mungu. Ukifuata sheria ya Mungu hutafanya hizo tabia. Lakini ukiteleza, na wewe ni mwanadamu, unarudia kwa Mungu, unatubu, unaachana na hiyo.
So ina maana hawa wanajiita Waislamu wanaenda kuswali, wanakula hizi miraa, wachaongoka.
Bado. Na kama ukiona hivyo haswali vizuri inavyotakana, kwa sababu swala inamzuia mtu katika kufanya maovu. So labda yeye anaswali dhuhuri, asiri haswali, anarukaruka hivyo. Lakini akifuatilia kuswali namna inavyotakana, swala yenyewe inamzuia kufanya maovu.
Okay, so ina maana mtu anaweza enda okay kanisani kama ni mlevi, not msikitini kama analewa.
Huwezi enda msikitini ukiwa mlevi, kwa sababu ulevi tumekatazwa 590 Qur'an. Itakuwa unafanya makosa, imekatazwa, ni kitu haramu, kimeharamishwa 590 Qur'an.
590. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Pole pole tu.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi, na kamari na kuabudiwa au kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishahara ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari ni katika Malizia.
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu, yani kutengenekewa.
Tunaambiwa tujiepushe navyo, tuache ulevi. So kama wewe hujaacha na ni Muislamu, inafaa uache, na tunawahubiria mpaka ndani ya msikiti, mtu akiwa ako na hiyo tabia aache. Yeah. So karibu sana kesho, sijui kama utapatikana, ujipange vizuri.
Haya masaa.
Hakuna shida. Maswali mawili uje nayo, tunakimbia kuswali swala ya magharibi ambayo ni dakika kidogo wewe unachelewa, ungekuja mapema. Huyu hata ndio alikuwa amekuja mapema, lakini time nayo ndio hivyo imetuishia. Wacha tupatane kesho inshallah. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.